Hiyo moja. Mbili, nimsaidie tatizo kubwa la Simba ni magetoni. Narudia mara nyingine, wawatoe wachezaji magetoni waweke kambi. Wakiendelea na ule
Yaani magetoni unanichanganya kwamba
kila mchezaji wa Simba anakaa kwake. Si ndio ghetto hizo wazee? Wanakaa kwao. Kila mchezaji ana nyumba pale, amepangiwa. Kwa zile zote ni gharama zisizokuwa na sababu za msingi. Watafute hosteli, wakae sehemu moja, wafuatiliwe mienendo yao. Fulani anacheza game PS saizi, fulani kalala, fulani yuko TikTok, fulani anafanya hiki. Wao wanajua taarifa za mchezaji, ni rahisi kulinda afya yake. Kupangua uongozi, kuvunja uongozi sio solution. Isike, muda hautoshi. Mimi nilivyoamini kwamba Mo anabomoa ile kabineti yake, basi ana timu mpya ameiandaa. Yaani anampangua mmoja, anarudi yeye, afu yule mmoja anamrudisha chini yake. Ina maana sasa Mo anakaa South Africa, Mo akai Bongo. Simba inaongozwa na nani? Mo akai Tanzania, anakaa South Africa. Mo anakaa Dubai, Simba inaongozwa na nani? Yaani Mo anachukulia kama wana Simba darasa la saba wote. Yaani anachukulia kama si hatuelewi haya mambo. Anasema mwenyewe ana kampuni zaidi ya 17 ambazo kwa siku inabidi apitie hesabu, ripoti, afanyaje? Ataweza kutatua matatizo ya chama mtu kama huyo? Anaweza kujua kwamba Simba ina shida gani? Mimi nadhani ilikuwa ni wakati sahihi wa kutafutwa mwenyekiti mwingine ambaye anaijua football, sio mwenyekiti ambaye speech za mpira anaandikiwa. Simba tutaji yule ni tajiri, ana hela, tunamheshimu, asijivunjie heshima kwa ajili ya tamaa ya madaraka. Mo kwa kugombania nafasi za mwenyekiti. Mo, Simba na matatizo tulionayo, wamesolve lipi? Tayageni umemtoa pale juu umemrudisha chini. Unasema Tayageni hela za usajili ya kuwa anakula. Tofauti yake ni ipi sasa? Wanatuletea hizi ni drama. Simba mnatuletea viongozi wenye drama. Mangungu na wanachama na wajumbe hawana kauli ya kuamua hili swala. Tuungane basi tukaamue kama inawezekana. Isike nauma.
noma. Miongoni mwa malalamiko ya mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama wake msimu huu ni mabadiliko ya viongozi. Nyinyi ndio mlikuwa mnahitaji watu watoke, angalau zije sura mpya, angalau yaje mawazo mapya. Haya, watu wa Mo upande wa mwekezaji wameondoka, Mo anaanza kuseti timu yake, nyinyi mnaanza kupiga kelele kwa bwana we try yeye, lakini bado kuna nafasi karibia 4 pale ataingiza watu, inawezekana akaleta watu wapya kabisa.
Isike, uimara wa mti ni mizizi na shina. Uimara wa bodi ya uimara wa ile bodi ya wakurugenzi ya Mo ni Tayageni na yeye. Wanaoleta matatizo pale ni yeye na Tayageni. Hao wajumbe wadogo wadogo wana kazi gani? Wana maamuzi gani? Mwenye maamuzi ni mwenyekiti. Na mwenyekiti alikuwa Tayageni. Mwenyekiti amerudi yeye. Ina maana tatizo halijasoviwa. Hao wengine wakija ni wadogo wadogo. Mwenye maamuzi angekuwa labda ametoka Tayageni afu kaingizwa pale juu Mangungu. Mangungu awe mwenyekiti wa ile bodi, tungesema it's okay. Tatizo limetatuliwa. Lakini anatoka yule anaingia afu yeye anamrudisha chini yake. Mo ameenda zake South kwenye biashara zake. Anakaimu nafasi yake nani? Si Tayageni huyu huyu ndo anajua mambo mengi. Sasa tumesolve nini? Mo hayupo Tanzania. Mo yuko South, si yuko Dubai, anajua mwenyewe aliko. Bongo hayupo. Anavunja kiongozi, anatoa kiongozi, yuko Tanzania bro. Shida wachezaji wanalala wapi unajua Mo unatuchanganya. Watafute viongozi ambaye mchezaji anacheza anamuona chairman yule pale jukwani. Na chairman anaangalia kwamba yule sio kiwango tulichomsajili. So unasema mchezaji anacheza chini ya kiwango, unaangalia Azam TV kama sisi, haiwezekani. Nenda uwanjani. Tunahitaji kiongozi ambaye anarudi half time anaingia ndani anaambia oya fulani umecheza chini ya kiwango. Kiwango chako tunakijua, tukirudi kipindi cha pili tuoneshe ulichonacho. So unakalia huko ofisini unasema wachezaji wanasaliti timu, usaliti unaendelea. Unaishaje sasa kwa lio? Kiongozi uendi uwanjani, hujui changamoto za wanazokutana nazo kule, huzijui, wewe uko zako maskani. Inakuwa ni ngumu sana.
Bana, kwa hiyo nasaha zako kwamba nyinyi kubadilishwa watu kutoka kwa Mo imewafurahisha kidogo, lakini Mo kurudisha Try Again ndio imewachanganya sana. Kwa hiyo wana Simba mlitamani Try asirudi kabisa, au Mo naye asirudi kabisa, au nyinyi mko mnataka nini?
Yaani iko hivi. Isike, kama unavunja, vunja. Umeelewa vizuri? Yaani kama unaharibu, si unaamua kwamba kubomoa, unaamua kubomoa uongozi, utoe, safisha, anza moja. Lakini mimi nakutoa wewe hapa nakurudisha hapa.
Bado yuko kwenye bodi lile la wakurugenzi, bado maamuzi ni yale yale. Yaani kama kwa analalamika usajili, usajili watafanya ni wale wale. Mimi sijaona kwenye uongozi kilichobadilika ni kipi. Yaani Mo amemtoa mjumbe mmoja kumtafutia nafasi try again ya kukaa, kwa sababu ile bodi ya wajumbe sina, bodi ya wakurugenzi sina idadi ya wajumbe. Kwa ina maana alichokifanya kampunguza mjumbe mmoja, na yeye ni yule shangazi yule. Si nani shangazi, si ndo kajiuzuru.
Ndio mbunge yule.
Yule shangazi kapungua kuacha gap la try again aingie, mwingine aliyejiuzuru ni nani? Sijamuona.
Taarifa zinasema kama inasemekana wale wote watabidi watoke.
Ametoa, inabidi watoke, hawajatoka. Yaani yule ametoka kutoa nafasi ya try again kukaa. Ina maana hii ni mikakati na mipango. Sisi watu wenye A na B tunaelewa, ila kama una D au hauna hata D mbili huwezi kumuelewa akili ya Mo. Mo ana akili na Mo anatudharau wana Simba. Ifikie mahala tajiri tuheshimiane, tunavaa mabango yako kila kona. Ni heshima tumekupa na sisi tuheshimu kama people. Haya ni maisha tu ndugu yangu. Na si people hivyo, si tutakutana Mo.
Lakini tajiri amerudi akitaka kuweka mambo sawa. Yaani anataka sasa hivi ngadu kwa ngadu. Yaani anarudi mwenyewe aiseti Simba mpya, amegusia benchi la ufundi, amegusia fungu la usajili, lakini amegusia pia umoja kwa mashabiki na wanachama wa klabu Simba, lakini amegusia pia mfumo wa usajili wa wanachama mpya. Mo kwa maneno yake, tafasiri nyepesi, Mo anataka kuirudisha Simba yenu kule ilipokuwa kwenye ubora ule wa miaka 4 mtawalia. Nataka uniambie unakiona hicho au bado?
Isike kwanza unanikasirisha sana.
Pole pole.
Yaani katika kitu unanikasirisha kuniambia yale maneno alikuwa anatamka Mo, akati moyo wako mwenyewe unaamini ile ni speech ameandikiwa. Unaniumiza moyo wangu Isike.
Ile ameandikiwa.
Ile ni speech, yale sio maneno ya Mo. Ile ni speech Mo kaandikiwa asome kama hutuba.
Lakini sikaandikiwa mawazo ya, yani ninachotaka kupeleka kwa wana Simba, nataka niseme 1 2 3, lakini kwa hiyo mimi nakuandikia. Inawezekana Mchome wewe unajua kuongea lakini hujui kupanga maongezi. Mimi nakaa sijui kuongea lakini najua kupangia maongezi yako.
Isike
Hata viongozi wa nchi wanaandikiwa hizo hotuba.
alikuwa anasoma Mo.
Sawa, ndio yani ni ile
Na alikuwa anadurusi, kuna mahala anakwama, anarudia tena, anasahihisha, anakwama. Yale ni mawazo ya mtu. Yule aliyetoa mawazo yale ndo tunamtaka awe kiongozi. Yule aliyetoa yale mawazo ndo Try Again aliyetoa yale mawazo.
ndio try. Sasa mbona mumtaki?
Sijajua kama Mo ameandikiwa yale mawazo na Try Again.
Ndio nakwambia mbona hutaki?
Mwenye yale mawazo
Sawa. Wewe unafikiri kwamba dhamira ya Mo sio kuisaidia Simba irudi katika ubora wake ambao ilififia miaka hii mitatu? Yaani dhamira ya Mo unafikiri amerudi kuja kucheza, sio kuja kuweka mkakati sasa hivi kwamba hela ndaweka ndasimamia ili Simba yao, Simba yenu irudi kwenye ubora wake?
Yaani tatizo unashindwa kuelewa. Mo ni mfanyabiashara. Na hakuna mfanyabiashara anayekubali hasara. Mpaka ile siku naangalia interview yake kabla ile aliyofanya siku ile jana, anasema Simba imemtia hasara ya bilioni 51. Na yeye ndo chairman mpaka this time. Ina maana kusema atakubali aendelee kula hasara ni uongo. Huu usajili amefanya ni Mo wa misimu yote mitatu, hela ametoa yeye, hamna aliyekuwa anakula hela zake, hela ndogo alikuwa atoa ni yeye. Katoa jana Try Again anasema Simba ilikuwa ina lack of resources. Kwa labda wana Simba wengi hawana elimu na watafsirie. Lack of resources ni vyanzo vidogo vya mapato. Tafsiri yake ni nini? Tajiri hatoi hela. Yaani angekuwa ni mtu wa mtaani kama mimi, nilikuwa napasuka tu. Mo alikuwa haweki mizigo.
Benchika alikuwa analipa takriban tunaambiwa milioni 80 huko kwa mshahara.
Za uongo, za uongo.
Nani alikuwa analipa? Kocha daraja la Benchika nani kamleta kama sio pesa ya Mo?
Uongo.
Ayubu Lakred kutoka FAR Rabat ya Morocco, amekuja Tanzania.
Kaka,
Che Malone Fondoh, hao hela nani? Sio tajiri.
nisikize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Simba sio kwamba Simba nzima imeoza. Kuna waafadhali. Lakini wale waafadhali, unajua mchezaji anza katoka huko na kiwango kizuri, akija anaokutana nao wamelegea naye anajilegeza. Ndio kicho kinatukosti Simba. Simba ndio wachezaji tunasajili wachezaji wazuri, lakini tuna 10%. Unajua wale wazee mpaka sasa hivi sijui wale wazee wa Simba wana kazi gani. Lakini kwa za ndani nilizopewa kwamba wale wazee wana 10% kwenye baadhi ya mishahara. Kwamba tajiri anaambiwa mchezaji analipwa milioni 10, mchezaji analipwa milioni 6 7. Hizi tatu zinaenda kwenye 10% za watu. Si unanielewa Isike? Kwa hiyo ifikie moment kama Mo ameamua kuja front, aulize mchezaji mmoja mmoja mshahara wake na ambao anaotoa yeye vinaendana. So aje front iko Dubai, timu iko Bongo, wachezaji tajika milioni 30 anatuma. Alafu baadaye anakuja kulalamika ameingia hasara. Tunataka kiongozi mwenye uwezo wa kufuatilia taarifa moja moja.